Yes guys, hii ni aina nyingine ya mall ambayo inaitwa Derby ya Malls, ambayo ukiingia cha kwanza utaenda kwenye account hapa, ukibonyeza utahitaji usign in. Unapo sign in maana yake utabonyeza allow ili kuconnect account yako na yani ile account yako kwa maana Pi mainnet yako au testnet yako account ije ifanane and iingiliane na hii Dabin Malls. Then baada hapo unachagua product ambayo unataka ununue. Let's say nataka diamond, okay, kiatu kizuri, it's okay. Zimewekwa hizi bidhaa chache kwa ajili ya kufanya majaribio guys, so don't be surprised. Leo ninabonyeza diamond, let's say hapo it's a diamond watch. Nachokifanya nabonyeza buy now. Nikishabonyeza buy now, hapo juu unaona kuna sehemu, umeona inatakiwa hii sehemu unaikuta iko empty hivi, then unabonyeza hapa, inapiga tick kwenye remove. Hapa unaweza uka add idadi ya hizo saa unazozitaka. Let's say instead of one naweza nika add, kuna plus and negative, kunaweza nika add nahitaji labda saa ngapi, kwa unaweza ukaweka hapa. Let's say mimi nahitaji mbili, then baada ya hapo nakuja kwenye checkout, nabonyeza checkout, inakuja hapa inaonyesha inanihitaji niweke details zangu kwa sababu na lazima niweke ship address. Ship address maana yake ni kwamba